Sasa tuangalie chanzo na chimbuko la ugaidi duniani. Kwanza kabisa, chimbuko la ugaidi ni muda mrefu sana, hata kabla ya Marekani, Uingereza wala Urusi kuwepo. Miaka ya nyuma, ugaidi ulikuwa ni mlengo wa kisiasa, kifalsafa au kidini unaoamini katika kutumia vurugu, mauaji na fujo dhidi ya raia wasio na hatia au mali zao ili kuwafanya wakubaliane na matakwa yenu. Mfano mzuri tu ni kile kilichowahi kufanywa na wapiganaji wa kanisa Katoliki maarufu kama The Knights Templars dhidi ya waumini wa dini ya Kiislamu na Kiyahudi mnamo karne ya 11 wakati wa vita za kidini. Kwenye hiyo vita, wapiganaji wa Kikatoliki waliwashinda Waislamu na kuwakamata wanawake na watoto na kuwachoma visu, kuwatesa na kuwachoma moto, huku wakiimba "Tunakupenda Yesu." Dhana nzima ilikuwa sio dini, lakini ni kutuma ujumbe kwa masultani wa Kiislamu kwamba msipokubaliana na kanisa na mkiendelea kuwashambulia Wakristo wanaokuja Mashariki ya Kati, hasa hasa Yerusalemu, ni lazima mtakufa kama wake zenu na watoto wenu pia. Japo kadiri miaka ilivyokuwa inaenda, ugaidi ukazidi kubadilika, hasa hasa baada ya kugundulika kwa unga wa bunduki barani Ulaya. Hii iliwezesha kufanya ugaidi ambako mtu anaweza kujilipua mwenyewe akiwa na mlengo fulani. Mfano, baada ya vita ya mwaka 1601 ambako Uingereza ilipindua utawala wa kanisa la Katoliki nchini mwake na kuanzisha Uanglican, na kulikuwa na hekaya nzito za kuwazima Wakatoliki na wafuasi wake wote. Mwaka 1605 mtu aliyeitwa Guy Fawkes alitaka kujilipua kwa baruti chini ya bunge la Uingereza, lakini alishindwa. Dhumuni la Guy Fawkes ilikuwa ni mlengo wa kigaidi, kuwatishia raia wa Uingereza kwamba hawawezi kushindana na kanisa Katoliki, maana angefanikiwa kuwaua wabunge na mawaziri, basi utawala wa Katoliki ungerudi kwa kasi nchini Uingereza, kwa sababu raia wasingekuwa tena na imani na serikali mpya, hivyo kukubali kurudi kwa Papa ambaye aliaminiwa kuwa ni mwakilishi wa Mungu hapa duniani, hivyo kumpinga isingewezekana kabisa. Kumbuka kwamba kuanzia karne ya 15 hadi 19 kulikuwa na mabadiliko makubwa ya kifalsafa ambako wengi hupenda kuita wakati wa mnururisho. Mataifa mengi yalianza kuachana na falsafa za kidini na falsafa za kifalme zisizokuwa na maana mbele wala nyuma. Wanadamu wakaanza kutumia ubongo wao kufikiri, na hapa walijiuliza maswali kadhaa. Je, kuna Mungu? Je, kwa nini mfalme atawale bila kuulizwa? Je, kwa nini nisipate haki zangu? Je, nikinyimwa haki zangu nifanyeje? Watu wanaamini kwamba kila jawabu la binadamu linapatikana kwa kupitia ubongo na nguvu zake pekee, na ni lazima kila mwanadamu aheshimiwe utu wake kwa sababu utu ni ubinadamu. Mfumo huu mpya wa kimapinduzi ya kifikra haukuwapendeza sana watawala wa Ulaya pamoja na kanisa lililokuwa linanufaika moja kwa moja na mfumo huo. Wafalme wakaanza kuwaua watu wote wanaonekana wana fikra tofauti na wao. Mfano mzuri, mwanasayansi Galileo Galilei alipokuwa anatafutwa na kanisa kwa sababu aliamini tu dunia ni duara. Baada ya kuona haya yanafanyika, suluhu ikawa ni kufanya mapinduzi ili kuwafanya wafalme na kanisa waogope na kuwaheshimu watu. Wanafalsafa kama Rousseau, John Locke, Hegel, Marx, Igor Voltaire na wengine wengi waliamini kwamba mapinduzi pekee ndiyo atakayoleta mabadiliko ya kweli. Kwa bahati mbaya, watu walitumia ugaidi kuwafanya wafalme wawaheshimu watu, hivyo kuleta demokrasia Ulaya. Makundi ya wanamapinduzi wenye mlengo wa kigaidi waliua wafalme wao. Mfano mzuri, Ufaransa, kundi la kigaidi la Jacobins liliua mfalme wao Louis. Uingereza, matajiri na Puritans walinyonga mfalme wao Charles, na Urusi walimnyonga Nicholas. Hivyo ugaidi ulikuwepo tangu miaka ya nyuma, na mlengo mkubwa ulikuwa ni kulazimisha kufanyika kwa matakwa ya kisiasa au kidini. Japo zamani ugaidi ulikuwa unafanywa na kikundi ambacho kina imani fulani, siku hizi hata mtu mmoja tu anaweza kuwa gaidi na akafanya vitu mbali na mlengo wa kisiasa au kidini. Anaweza kufanya kwa dhumuni la kipesa. Mfano mzuri, uharamia wa meli ni moja ya ugaidi dhidi ya raia na mali zao, na mara nyingine kabisa ugaidi unaweza kufanywa na hata taifa kubwa kama njia ya kupigana vita na adui au kupenyeza maslahi yake ya kiuchumi katika eneo fulani. Baada ya vita ya pili ya dunia, mataifa ya Marekani na Urusi ya Kisovieti yaliibuka kuwa yenye nguvu sana hapa duniani, hivyo kufanya dunia kugawanyika katika kambi mbili. Wakati huu dunia ilikuwa ikishuhudia kukua kwa teknolojia, mifumo ya kisiasa, mbinu za ujasusi, mifumo ya kisheria za kimataifa, muunganiko wa chumi za dunia na uwezo wa majeshi makubwa na yenye nguvu tofauti na miaka yote katika historia ya mwanadamu. Ulikuwa ulimwengu ambao taifa haliwezi kujitenga na mataifa ya duniani. Kwa bahati mbaya sana, kukawa na kambi mbili kubwa duniani, kambi ya magharibi ikiongozwa na taifa la Marekani, huku kambi ya mashariki ikiongozwa na taifa la Urusi ya Kisovieti. Kila kambi ilikuwa inataka kutawala dunia kisiasa na kiuchumi, hivyo kuanza kuleta mnyukano mkali. Marekani anataka dunia huru ya kibepari, Urusi anataka dunia yenye utawala wa pamoja wa ukomunisti. Kabla ya mwaka 1945, nchi zikiwa na mvutano wa kisiasa zilikuwa zinamaliza mambo kwa kutumia nguvu ya jeshi, lakini baada ya Einstein kutuletea laana ya nyuklia, ambako dunia ilishuhudia alichofanywa Japani kwenye visiwa vya Hiroshima na Nagasaki, Rais wa Marekani Truman akajua kwamba njia pekee ya kumaliza vita ni kutumia silaha nzito za maangamizi ili kumaliza adui haraka na kupunguza athari za vita upande wake, kwa sababu kama Marekani angeamua kuwavamia Wajapani kichwa kichwa, wangemshinda, lakini wangekufa Wamarekani wengi sana. Mwaka 1949 Urusi naye baada ya kuona atazidiwa kivita na Marekani akaamua kutengeneza makombora ya nyuklia na kuyalipua hadharani. Ikumbukwe kwamba Marekani na Uingereza walikuwa na mkakati wa kijeshi ulioitwa Totality ambao Jenerali Eisenhower alipewa usimamie. Kwa kifupi, Winston Churchill aliwashauri wa Marekani walipua Urusi na nyuklia mara moja na vita iishe na ukomunisti uwe historia. Lakini baada ya kukuta Urusi ana nyuklia, basi mpango ukasitishwa. Miaka imeenda, Urusi na Marekani wanajitanua sana katika nyanja ya silaha za maangamizi kama silaha za kikemikali na kibiolojia. Magonjwa kama ndui, tetekuwanga, surua na hata malaria sugu hutengenezwa ambako mbu wa kawaida anaongezewa vitu kisha anapandikizwa sehemu. Baada ya kuona kwamba Mrusi na Marekani hawawezi kupigana vita hata siku moja kwa sababu vita ya nyuklia ingewaangamiza wote, basi nchini Urusi KGB mwaka 1967 wakaona suluhu ni ugaidi. Ikumbukwe kwamba kabla ya ugaidi walikuwa wanapigana kwa kutumia vivuli, proxy war, ambako Marekani anakuwa upande mmoja wa nchi fulani na Urusi anakuwa upande wa nchi fulani. Mfano, vita ya Korea ya mwaka 1950 mpaka mwaka 1953, Marekani Korea Kusini na Urusi Korea Kaskazini. Vita ya China ya mwaka 1945 mpaka mwaka 1949, Urusi alikuwa upande wa ukomunisti na Marekani alikuwa upande wa Uchina. Lakini baada ya kuona vita haizai matunda mazuri na kuna athari ya kupoteza wanajeshi wengi na kutupa pesa au kuweza kutokea vita baina yao wenyewe kama ilivyotokea pale Cuba mwaka 1962, Baada ya Mrusi kupeleka makombora ya kinyuklia kwenye kisiwa cha Cuba ili kujibu mapigo ya Marekani kuweka makombora aina ya Jupiter na Thor nchini Uturuki kwenye mpaka wake na Urusi. Marekani na Urusi wote wakajifikiria na kuanza kujipanga upya. Hasa hasa Urusi mwaka 1967 alipoteza pesa nyingi na kupata hasara na madonda makubwa baada ya Israel kuwapiga Waarabu na kulipua silaha zote ambazo Urusi alikuwa amewapa. Mkurugenzi mpya wa shirika la KGB Yuri Andropov aliwatafuta wataalamu wagundue njia mpya ambayo itawafanya wapigane na Marekani bila kwenda kwao wenyewe wala kupata hasara kubwa. Walianzisha ugaidi wa kidini ambako ili kuendelea na azma yao walianza kuwasomesha vijana wa Kiarabu walionekana kuwa na uwezo pekee. Wakaanzisha chuo cha Lumumba ambako CIA wanasema ilikuwa ni mtambo wa kuzalisha magaidi na majasusi wa kikomunisti. Vijana walikuwa wanachukuliwa na wakienda mle ndani wanaaminishwa kwamba wanapigana kwa ajili ya taifa na Mungu, lakini kumbe ni njama za wakomunisti kupeleka sera zao mbele. Hapa naomba niseme wazi kabisa kwamba Uislamu sio ugaidi, lakini magaidi wengi wanatumia Uislamu kuhalalisha ugaidi. Warusi walitumia mwanya wa ugomvi baina ya Israel na nchi za Kiarabu kutengeneza magaidi, japo wao walijiita ni wapigania uhuru. Wasomi wengi wa kikundi cha PLO kuanzia Yasser Arafat walifundishwa Urusi na kurudishwa Mashariki ya Kati. Pia PFPL ambako kirefu chake ni Popular Front for Palestinian Liberation, ambako mbali na kupigana vita walikuwa na mbinu za kuteka ndege na kufanya uharibifu ili kuwafanya watu wa Mashariki ya Kati waogope na kukubaliana na kuiacha Palestina peke yake. Moja ya magaidi hatari kabisa alikuwa anaitwa Wadi Hadadi ambaye alifundishwa na KGB mwaka 1970 akapewa jina la siri Nationality. Huyu alipenyezwa kwenye makundi ya ukombozi ya Kipalestina na akawa anapenyeza ajenda za Kirusi na kusambaza ugaidi. Anakumbukwa kwa sababu alishawahi kuteka ndege tatu na kuzilipua. Mchezo wa kuteka ndege ukawa ndio unafanywa sana na PLO, KGB na GRU. Mara ya mwisho PFPL wanaofanya utekaji wa ndege chini ya utaratibu wa Hadadi mwaka 1900 ambako alimtuma gaidi wa kike kutoka Iraki aliyeitwa Leila Haridi kupeleka ndege Jordan, lakini kwa bahati mbaya mule ndani ya ndege kulikuwa na jasusi la Mossad, hivyo kuwadhibiti vilivyo wakina Leila hadi kukamatwa. Gaidi mwingine ambaye amefanya kazi na Urusi anaitwa Carlos the Jackal na kwa jina halisi aliitwa Ilich Ramirez Sanchez. Huyu alikuwa ni mtu wa Venezuela, lakini inasemekana mwaka 1966 alipelekwa Cuba, huko akapewa mafunzo na shirika la kijasusi la Cuba DGI, na baada ya hapo akaenda kujiunga na chuo kikuu cha Lumumba nchini Urusi mwaka 1968. Lakini ukweli ni kwamba KGB ilitafuta sababu ya kumpeleka Carlos Mashariki ya Kati. Jamaa atakumbukwa kwa ukatili wake kwa kuwa fundi wa kutoroka na kujua sana kujificha. Mwaka 1975 alienda Ufaransa na majasusi wakatumwa kwenda kumkamata. Jamaa akawaua na kutoroka. Alikuwa anatumiwa sana kufanya mauaji ya viongozi wa nchi mbalimbali duniani wenye mlengo wa kushoto. Mwaka 1975 alifanya shambulio la Vienna nchini Austria ambako viongozi wa nchi za OPEC walikutana wakiwemo mawaziri. Carlos akaingia na kuteka na kuua watu. Baada ya hapo waliteka kama watu 60 na kuwapandisha kwenye ndege na kuanza kuwazungusha nchi mbalimbali, lakini muda wote huu Urusi ya Kisovieti alikuwa nyuma ya kivuli na kuwatumia hawa jamaa bila Marekani na wenzake kujua. Taarifa hizi kuhusu mitandao ya kigaidi zilivuja baada ya jasusi mmoja kutoka Urusi na nchi za Warsaw Pact aliyeasi na kupeleka taarifa kwamba Urusi ndio anahusika na magaidi hawa.
Jenerali Ion Pacepa ambaye alikuwa nchini Romania na kuasi anasema kwamba jenerali wa Kirusi kutoka KGB Alexander Safakov alisema kwamba katika dunia hii ambako silaha za nyuklia zimefanya majeshi yakose muhimu, basi ugaidi ndio suluhu. Kwenye kitabu chake kinachoitwa Russian Footprints kwamba Jenerali Alexander ndiye aliyebuni mbinu ya kuteka na kulipua ndege. Mbinu ya ugaidi ilifanikiwa sana kupeleka mambo ya Urusi na kambi ya kushoto mbele, ambako ilitumika vema nchini Vietnam kwenye vita ya mwaka 1965 hadi mwaka 1975 hadi kumfanya Marekani na washirika wake kukimbia vitani. Ho Chi Minh alifundishwa vizuri sana KGB hadi kuanzisha kundi lililoitwa Viet Cong ambao walikuwa wanapigana kwa kutumia mbinu za ugaidi. Raia wa Vietnam waliogopa sana kuwapinga kwa sababu kundi lilikuwa linaua wasaliti wa aina yoyote. Jamaa walikuwa wakijifanya raia wa kawaida na wakulima, huku wanaenda kulipua sehemu yoyote ambako wanajeshi wa Marekani wapo, hata kama kuna raia. Mwisho wa Marekani wakachanganyikiwa, wakaanza kuua kila mtu wanayehisi hana makosa, na huo ndio ulikuwa mpango wa KGB.